Ninachokuomba ni kusubscribe kwa ajili ya kunisapoti na kuomba pia share video hii kwa ajili ya ujumbe uweze kuwafikia walio wengi. Naendelea kukuomba kucomment ili niweze kujua kile unachofikiria. Na pia usikose pia kulike kwa kuonyesha upendo wako kwa kile tunachokifanya kila siku. Hiyo ni njia mojawapo ya kutusapoti. Ujumbe wetu wa leo ni namna gani unaweza kuijenga heshima yako kazini. Ni namna gani unaweza kuilinda, kuishikilia heshima yako kazini. Ikiwa hata kama una cheo kazini, lakini kuna namna ya kuilinda heshima yako. Leo tunazungumzia mambo 6 ambayo yatakusaidia ikiwa ukiyatendea kazi. Maana ukishikilia moja hayawezi kukusaidia. Inatakiwa yote uyasikie na kuyaelewa vizuri na uyaingize kwenye matendo yako ya kila siku. Haya mambo naamini 80% yatakusaidia, kwa sababu ile 20 tunabakiza kwa mengine ambayo yanaweza kukusaidia pia. Haya 6 yatakusaidia na uhakika. Kitu cha kwanza ninachokwenda kukisema ni kwamba huwezi kuheshimiwa ikiwa wewe mwenyewe hujiheshimu. Inatakiwa wewe mwenyewe uonyeshe heshima yako. Ikiwa umeweka mipaka kwamba mtu asivuke hiyo mipaka, na wewe unatakiwa kuheshimu hiyo mipaka kwa watu wengine. Ikiwa kuna kitu ambacho kifanyiwa unaona kwamba umekosewa adabu, na wewe usimfanyie mtu mwingine. Hiyo ni namba 1. Namba 2, waheshimu watu unaofanya nao kazi. Heshimu watu unaofanya nao kazi. Hiyo itakupa security sehemu unayofanya kazi. Kwa sababu heshima, nawaambia kila siku, heshima inazidi hata madaraka ulionayo. Heshima inazidi hata pesa. Heshima inazidi vitu vingi sana. Kwa ajili ya heshima unaweza ukapata pesa. Kwa ajili ya heshima unaweza ukapewa hata nyumba. Kwa ajili ya heshima unaweza ukapewa hata gari, kwa sababu umedhihirisha heshima. Unaweza ukapata cheo kwa ajili ya heshima. Heshimu watu unaofanya nao kazi. Hiyo itakusaidia kuendelea kuijenga ile heshima yako na kuilinda heshima yako. Tambua malengo yetu ni kwamba ile heshima yako uliyoingia nayo uendelee kuilinda mpaka mwisho. Kwa sababu tambua kuna watu ambao wanaingia, watu wanawaheshimu wakiwa kama bado ni wapya, lakini baada ya muda kuna vitu ambavyo watakwenda kuvifanya pale eneo la kazi, kila mtu atamuona wa ovyo. Kila mtu atakuwa anamwangalia hivi na kusema huyu tulimfikiria ni mtu mzima. Kwa umri ni mtu mzima, lakini matendo anayotenda ni ya kitoto. Kwa hiyo heshimu watu unaofanya nao kazi ili uendelee kuilinda pia heshima yako. Jambo la tatu, ujishushe kwa kile usichokijua. Eneo la kazi kuna wakati kuna kuja oda mpya. Watu ambao wanafanya kazi kwenye makampuni wananielewa. Mmezoea oda fulani, lakini leo imekuja oda mpya ambayo hujawahi kuijua. Na kuna mtu ambaye katikati yenu alifundishwa tayari anajua. Kwa nini usikubali kukaa uelekezwe ili ufanye vizuri? Wewe unataka uonyeshe kwa watu kwamba wewe ndo unaweza kila kitu. Wewe ndo ni lazima watu wakusikilize wewe. Wewe huwezi kuwasikiliza watu. Hilo ni kosa, ni kosa kubwa sana. Usipende kufanya mambo hayo kwa sababu sio wewe tu peke yako unayejua. Wanaojua ni wengi. Ukiwa na namna ya kujishusha kwa kile usichokijua. Kwa sababu ukijishusha haimaanishi kwamba wewe hujui. Kuna vitu unavyovijua na yule asiyejua kile unachokijua na yeye anatakiwa kujishusha ili uweze kumwambia kile unachokijua. Hivyo ndo inavyokuwa. Kwa hiyo hatujitoshelezi. Tunahitaji watu wengine ili tuweze kusonga mbele. Kuwa na namna ya kujishusha kazini, sio wewe hata kama ungekuwa na cheo. Wewe upendi kutumwa na mkubwa wa kazi. Ukiambiwa nenda pale, unaanza maneno. Ukiambiwa fanya hichi, unaanza maneno, unakataa. Mara unaanza kumwangalia vibaya. Hizo zote ni saini za kuonyesha kwamba wewe hutaki kuilinda heshima yako, kwa sababu ulichokiendea ni kazi, sio mambo mengine. Jambo la nne, unatakiwa ufanye kazi yako inavyotakika. Maelezo uliopewa ni lazima utimize, kwa sababu tambua, hiyo ndiyo kazi inayokufanya uishi mjini. Ukichukulia poa, basi itakula kwako. Ikiwa wewe unafanya kazi, supervisor anakuambia kwamba unatakiwa ufanye hili na hilo, kwa sababu mambo haya tumekutana nayo mara kwa mara. Supervisor anakuja anakuambia, bwana wewe toka hapa nenda pale, anakuhamisha. Watu wengine wananuna, kuna wengine wanadiriki mpaka kukataa. Hilo ni kosa kubwa sana, kwa sababu kuna kampuni zingine ukikataa kutumwa na supervisor, moja kwa moja wanakufukuza kazi, kwa sababu wanasema kwamba sisi tunakulipa pesa, sasa wewe unakataa kufanya kazi. Ina maana ikiwa hutaki kufanya kazi, ustahiki kupewa pesa yetu. Moja kwa moja unakuwa fired. Hutakiwi kufanya hivyo. Fuata maelekezo ya kazi, fanya kile ambacho mkubwa amekwambia kufanya, timiza kazi ya watu na ifanye inavyotakika. Ukiambiwa unaanza hili, fuata maelekezo, kwa sababu usipofuata maelekezo utaharibu kazi, na ukiharibu kazi unaharibu biashara. Ukiharibu biashara, kampuni haitaweza kutengeneza pesa. Wewe ni adui, moja kwa moja unastahili kufukuzwa kazi. Tuone namba 5. Uwe ni mtu ambaye unaonyesha roho ya kufanya katika kazi ya kundi. Kuna watu wa binafsi. Tunashare kisu, tunashare kiti, tunashare kompyuta, tunashare makaratasi, tunashare pen, tunashare vitu vingi. Lakini utakuta huyo mtu ameshaandika jina lake kwenye kompyuta, ameandika jina. Kwenye kiti ameandika jina, wakati kiti ni kimoja ama viti viwili na nyie ni watu 10. Hivi huyo mtu anamaanisha nini? Ukiona mtu wa tabia hiyo, ina maana ni mbinafsi. Na akiwa ni mbinafsi sehemu ya kazi za kundi, huyo hafai na huwezi kuheshimika na mtu. Ukitaka kulinda heshima yako, itambue uwe na roho ya kufanya kazi katika makundi, kwa sababu kwenye kampuni ni kama kundi. Hufanyi kazi peke yako, unafanya kazi na watu wengine, na kuna vitu vingi mnashare. Usitake kujibinafsisha vitu kama vya kwako. Hakuna mtu aliyeleta kitu hapo. Wote mmeenda mmekuta vitu viko vimekamilika. Wewe umeleta nguvu zako tu. Okay? Kila kitu kipo. Usitake kujibinafsisha vitu, uonekane kwamba hiki ni cha kwako. Wewe usipokuwepo, ina maana hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akachukua kile kitu akakitumia. Aidha, ikiwa wewe hujakitumia, watu wengine wanaogopa kukichukua. Hapana. Kwenye kazi ya kundi, watu wanashare idea, watu wanashare vifaa vya kazi, watu wanashare vitu vingi, kuonyesha ile roho ya kufanya kazi katika kundi. Utaendelea kuilinda heshima yako. Namba 6, ambayo ndiyo ya mwisho, uwe mvumilivu. Usiwe ni mtu ambaye una haraka haraka na maisha. Kuwa mvumilivu. Mtu asikufanye uache kazi yako kisa amekukera. Mtu asikufanye uichukie kazi yako kisa ameenda tofauti na sheria, kwa sababu kila kazi na sheria zake. Ikiwa mtu amekosea sheria, ataadhibiwa na hizo hizo sheria. Tumeshuhudia watu wengi anaacha kazi kisa mtu anayefanya naye kazi sio hata mkubwa wa kazi, ni rafiki yake kikazi, na maana wanafanya kazi, wana cheo kimoja kazini, lakini anaacha kazi kwa sababu anahisi kwamba anabugudhiwa. Uwe mvumilivu. Kwenye kazi unaweza ukakereka kabisa, Lakini kuna mahali unatakiwa uvute subira, piga moyo konde, useme kwamba haya ni mapito. Usiwe na maamuzi ya kwamba changamoto ikitokea kwenye maisha yako unatakiwa ukimbie ile changamoto. Kuna mahali unatakiwa kupambana na changamoto ili uonyeshe uwezo wako. Kukimbia changamoto hujamaliza changamoto, lakini kupambana na changamoto unaelewa ni jinsi gani unaweza kutumia mbinu gani ili uweze kuishinda hiyo changamoto. Haya mambo sita ukiyatumia katika eneo la kazi, utaniambia kwenye comment. Ninachokuomba tu usisubiri kwamba niwe narudia rudia. Ukitazama video hii, anza moja kwa moja kuangalia una tabia ngapi ambazo tulizotaja hapa. Ikiwa kuna mbili ambazo umekosa, ongeza, alafu utaniambia. Heshima yako itakuwa pale pale, kila mtu atakuheshimu, utakuwa rafiki ya kila mtu, rafiki wa kila mtu, mkubwa kwa mdogo, uliye sawa naye umri atakuwa rafiki yako, na huwezi kujutia, kwa sababu heshima hainunuliwi na pesa. Ninachokuomba tu subscribe, usisahau kushare, comment na kulike. Malengo yetu ni kukufanya utoke pale ulipo na uweze kupiga hatua. Endelea kujifunza kutoka kwangu. Bye bye.